Kiwango kikubwa sana kwenye shughuli za afya. Maji ni haki ya msingi ya binadamu. Kwa hiyo tunapokosa maji tunakosa kila kitu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tulitumia dhana ya SAM ambayo leo tunakuja kuongea na unaongea na timu ya SAM ya wilaya, ambayo hii ni mekanizmu ambayo inatengeneza timu ya SAM ya wilaya ili hii timu iwe na jukumu kubwa sana la kutazama masuala ya uwazi na uwajibikaji na masuala ya utawala bora kwenye utekelezaji wa miradi ya maji kwenye wilaya hii. Na inalenga kukuza uelewa kwa wananchi namna ambavyo wanapaswa washiriki kwenye mipango na mgawanyo wa rasilimali. Sasa timu tulivyoizindua, kwanza inatambuliwa, na kabla ya kutambuliwa sisi tunaiunda, tunatengeneza uelewa wa wananchi kwa kiwango kikubwa ili wananchi wawachague wajumbe wao. Kwa hiyo tuliwachagua wajumbe 15. Miongoni mwao kuna asasi za kiraia, kuna waheshimiwa madiwani, kuna wataalamu wa halmashauri, kuna watu wanatoka idara ya maji ya ngazi ya halmashauri, kuna viongozi wa dini, kuna wananchi wenyewe na wadau mbalimbali. Jumla watengeneza watu 10 na watu wenye ulemavu tumewaweka wapo, wanatengeneza watu 15. Sasa kati ya watu 15 wanapewa mafunzo mahususi ili waweze kuchambua nyaraka na kufanya ufuatiliaji wa miradi na kuichambua kujua uhalisia na changamoto za wananchi kwenye wilaya husika. Lakini baada ya hapo wanachagua uongozi. Ndio maana wanapata kiongozi kama mwenyekiti na katibu wao. Leo tunao hapa, utaongea nao kwa kina juu ya yale waliojifunza kama wao, lakini umuhimu wa maji kwa wananchi na namna ambavyo wananchi wanazungumzia changamoto na umuhimu wa maji kwenye maisha yao. Lakini namna gani tunaweza kukuza uwazi na uwajibikaji. Na tunaposema uwajibikaji hatuongelee serikali peke yao. Tunaongelea serikali au viongozi wa serikali kuwajibika, lakini tunaongelea zaidi wananchi pia kutimiza wajibu wao. Moja ya jukumu la wananchi ni kuhoji, kuomba ufafanuzi, udhibitisho na uhalalisho wa namna miradi inavyoendeshwa na kuhakikisha na wao wanashiriki kamilifu